Kaunti ya Kwale. Alikuwa azungumzie swala kuhusiana na fedha zinazotolewa na serikali kupitia Wizara ya Elimu kuweza kufadhili shule za msingi na za umma na za upili pia vile vile ambazo zimetajwa kuwa chanzo cha muundo msingi duni katika baadhi ya shule katika kaunti ya Kwale. Lakini hivi sasa bila shaka kutoka kaunti jirani ya Mombasa tunamtarajia Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahutubia wananchi. Sijui matamanio ya wananchi wa Kwale kuhusiana na hotuba ya rais, kitu gani pengine wangependa aweze kuangazia kabla tuweze kutujuza ambao pengine ulikuwa uangazie kuhusiana na masuala ya shule na ufadhili.
Kuhusiana na BBI. Asante sana. Niko katika eneo la Kinango ambapo tunajaribu tu kuokota maoni ya wakaazi kuhusiana na swala zima ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo anatarajiwa kutoa hotuba yake kuzungumzia swala la BBI ambalo ni jopo la maridhiano na masuala mbalimbali kuhusiana na uchumi ambao unaonekana kwamba umewazonga wengi wa wananchi, ambapo niko katika eneo hili la Kinango pia ambapo mbunge wa eneo hili Benjamin Tayari hii leo anafungua shule ama madarasa mapya ya shule ya msingi ya Tumaini kutokana na ile baadhi ya shule katika eneo hili kuwa na miundo msingi duni. Lakini mwanzo nataka kuokota tu maoni kuhusiana na wakazi. Je, ni yapi ambao wanatarajia Rais Uhuru Kenyatta azungumzie, wanataka Rais Uhuru Kenyatta agusie masuala gani mwanzo? Pengine kwa kifupi mama utueleze, Rais Uhuru Kenyatta muda wote kutoka sasa tunatarajia kwamba atahutubia taifa. Unataka Kenyatta aangazie masuala gani?
Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Kenyatta, nataka aangazie wananchi wa Kinango kwa ujumla na Kwale, kwa Kenya nzima. Wananchi wanapata shida, madarasa, mashule za msingi hazitoshi na barabara pia ni mbovu, na wananchi wana shida tu nyingi ambazo tunataka wana viongozi wetu watufanyie kazi badala ya siasa.
Kwa hivyo siasa hutaki. Mzee nawe unataka nini? Na Kenyatta asemeje?
Oh, mimi naangazia mambo ya uchumi. Uchumi hasa nikiangazia mambo ya shule. Maana tazama kunao wananchi wengi ambao watu wanateseka sana. Na tunapopata huu uchumi, uchumi ndio unatuletea mpaka tutafundisha watoto wetu, tutajengea mabarabara kadri tunavyoendelea mahali pamoja. Maana tukiongea mambo ya BBI, mimi hata kivyangu, mimi hata sijui hata rangi yake, hiyo ikiongelewa huko nasema wanasiasa, siasa na wakati wake. Saa hii tuangalie mambo ya maendeleo, tusiangalie mambo ya BBI. Siasa tafadhali, ilikuwa naomba hiyo Bwana Muigai Kenyatta aweze kuangalia mambo ya maendeleo kwanza.
Kwa hivyo BBI iweke kando.
Hiyo aweke kando kwanza, maana ina wakati wake 2022.
Asante. Wacha niongee na mbunge kifupi tu. Umesikia baadhi ya wananchi wako wanasema wao hawali BBI, wanataka maendeleo, kama ni shule zijengwe, barabara zijengwe, na nyinyi wanasiasa ndio mnaendeleza ngoma ya kwamba BBI mwataka vyeo, waziri mkuu, manaibu wake. Je, ni wakati wake sahihi?
Kusema kweli, hatuwezi tukasema kwamba tunapinga hii mambo ya BBI kama wanasiasa, na sote tunasema kuna vipengele ambavyo ni vizuri, lakini ile njia ama mkondo ambao imeshika sasa, mpaka unaona kuna makampeni yameanza, hiyo kidogo ndio inaregesha nyuma kama sisi viongozi, haswa katika maeneo bunge ambayo yameathirika sana kama Kinango. Sasa hii ukikuja Kinango ukiongea mambo ya siasa ya BBI, wananchi wanakuangalia kama wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu wenyewe wako na njaa, mashule ni kama hayo mnayoyaona, barabara ni mbovu, halafu sisi kila asubuhi tunaongelea tu mambo ya BBI na si mambo ya maendeleo. So kidogo huku kidogo iko na wananchi hawajataka sana story ya siasa ya BBI. Lakini tu kama ingekuwa inaweza kupitishwa mara moja, hata kama ni itengenezwe tu bunge ipitishwe, badala ya kuzungusha hii story nyingi ambayo inaendelea, nafikiri wananchi watakuwa wanaikubali haraka.
Kwa hivyo Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta aangazie masuala gani?
Aangazie masuala ya uchumi. Hivi sasa watu wanaumia sana na mambo ya biashara, hakuna pesa katika hii nchi yetu ya Kenya. Watu wanateseka sana, hata wale wafanyabiashara wadogo wanashindwa hata kupata pesa ya kupeleka watoto wao shule. Sasa tunaenda wapi kama serikali hii ya Kenya? Ni lazima tuangalie wananchi watafaidika tena namna gani. Irudi kama ile wakati wa zamani, watu wanafanya biashara, wanapata pesa na wenyewe wanajiendeleza kimaisha. Kwa sababu kama ni kazi sahi, hakuna kazi. Unasikia kazi zimesimamishwa, watu wanafutwa kazi. Sasa tutaendelea wapi kama wananchi wa Kenya? Kwa hivyo mimi langu tu ni kusema kwamba tuangalie sana katika uchumi wa Kenya. Tuwekeze vizuri, aangalie tutapata wapi pesa ili Kenya yetu hii iendelee.
Kwa hivyo kama ungepata nafasi ya kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, ungemwambia sasa kanyage gea, achane na BBI kwa sasa, afanye maendeleo ama nini?
Nimesema BBI inaweza kufanywa katika njia nyingine ambayo inakuwa rahisi, ambayo serikali haiwezi kutumia pesa nyingi ya kushughulika na hii mambo ya BBI. Ukisikia bilioni 10 inaenda kwa kufanya kampeni ya BBI na huku barabara hakuna, shule ndio hizi, ndio hapo watu wanajiuliza maswali, kweli hii tunatumia mambo mazuri ya kufanya kujenga nchi yetu ama tunajitafutia vyeo na kujibandikia mambo mengine? Kwa hivyo kiupande wangu mimi kama mwanasiasa na mwananchi wa sehemu hii ya Kwale, huku Kwale watu wengi sana wanasema si wakati wake.
Asante sana. Umesikia kwamba huyo ni mbunge wa Kinango Benjamin Tayari akiwa na ameandamana tu na baadhi ya wakazi katika eneo hili la Kinango ambapo hii leo wako katika hafla ya ufunguzi wa shule ya Tumaini. Anasema kwamba wakazi wa Kinango kwa ujumla hawali BBI bali wao wanachotaka ni maendeleo, na kwamba Rais Uhuru Kenyatta anafaa tu kuangazia swala zima la changamoto za uchumi, kwani inaonekana wananchi wengi wanaumia kwa sababu ya ushuru wa juu. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta angalie swala zima la kuona kwamba anaimarisha uchumi na kwamba swala la siasa liangaziwe mwaka 2020. Narudi kwenu studio. 22.
Niki, asante kutoka Kwale. Bado mtazamaji tuna